Kwenda na tiki taka kwa Mkapa, tiki taka kwa Mkapa, rudia tiki taka kwa Mkapa. Jumamosi tarehe 5 saa 11 jioni, kauli mbiu yetu nchi nzima tunaimba tiki taka kwa Mkapa. Maana yake nini? Tunataka sio tu tushinde, lakini tunataka tuburudishe, tunataka tufundishe mpira wa Tanzania. Simba principle kuu, yani ukishapenda Simba maana yake unapenda burudani. Mwana Simba, ukiamua kupenda Simba, chagua pamoja na ushindi, unapenda kuwa entertained, unapenda kuburudishwa. Tunakwenda kuwaburudisha mamilioni ya Watanzania kwenye uwanja ambao sisi kwetu ndio machinjio ya wageni wetu, na tumeiweka kauli mbiu hii i-reflect na neno Mkapa kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa baada ya kufariki kwa mzee aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kumwenzi mzee Mkapa kwa kupiga pasi nyingi na magoli ya hatari kudadadeki. Hatuendi kucheza tu, tunakwenda na kuburudisha. Na nikisema maana yake Simba imesema, na wachezaji saizi wanakula wananiangalia. Anasema mwanamume yule anasema anamaanisha. Mwenyekiti katoka kuongea, hatuwadharau Plateau. No matter kwamba tumewafunga, wala isiaminike kwamba mechi ishaisha, lakini kwa Mkapa kutoka labda na mizinga Nabii Musa, lakini hivi hivi hapo tatu ya radhi. Wana Simba, mechi hii ni yetu, hajapewa ihsani, hii sio ihsani. Tulichukua ubingwa mwaka jana, msimu uliokwisha, kwa lazima tuwakilishe nchi kwenye mashindano ambayo tuliyataka. Champions League yote ni ngumu tu, iwe Afrika, iwe Europe, iwe South America. Kwa mechi ni ngumu, pamoja kwamba tulishinda away, lakini lazima tuje kushinda nyumbani. Always neno langu ni moja, star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Sisi hatuna star wa kumpokea airport wala bandarini. Sisi star wetu namba moja ni mshabiki wa Simba.